Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy pamoja na Poshy Queen wakiwa wanacheza hii ngoma ya Yanga. Alafu Poshy Queen bwana akawa anamsusia kiuno chake Harmonize. Harmonize naye akawa anakibambia, anakisugua kweli kweli. Ambapo hapo huyu hapa anasema kwamba unahisi Harmonize kampendea nini Poshy Queen? Akaja akasema kwamba huyu ameshindwa kuishi kistaa, hata Jux anamshinda. Halafu mbona kila mtu anavuta bangi tu, lakini wenzake hawapo hivyo, huyu ni mshamba sana. Akaja akasema wewe umefuata nini kwa mshamba? Ukiwa mjanja wewe inatosha, acha makasiriko na maisha ya watu. Yakaja akasema tafuta hela mjinga wewe. Huyu akaja akasema Jux ni mwanaume kwani? Kwa sababu kwamba yeye jamaa mshamba sana. Kwa sababu kwamba tafuta hela acha majungu mitandaoni. Huyu akaja akasema kwamba Wamakonde wote akili zao fupi, elewa neno uhalisia. Kwamba elewa neno uhalisia. Usidakie mada kwa kama umekatwa kichwa kuhusu cheo, hela na akili pia na kuzidi mkataba ambao jamani huyu sijui maana gani huyu. Yakaja akasema pia kwamba unakuwaje na kalio na kiuno kinakuwa kigumu hivi? Mbona ni matumizi mabaya ya kalio? Yakaja akasema nenda kamfundishe. Yakaja akasema hii comment naipigia punyeto. Yakaja akasema kwanza wewe sura yako kama wa kiume vile. Yakaja akasema speak English. I don't get what you saying. Yakaja akasema kwamba yako ya Mchina hilo akitikisa sana lina mongonyoka. Yakaja akasema kwamba Poshy mzembe mzembe, yani ni kama ana upungufu wa nguvu hivi. Yakaja akasema sasa mwanamke unakuwa na nguvu za nini? Kwa sababu kwamba si hapo sasa. Kwa sababu kwamba kaze kidogo bwana. Yakaja akasema kama mgonjwa kweli bwana. Yakaja akasema kwamba hawa haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba kwanza huyu demo anaonekana ana do. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona unamtukana aliyesema kwamba mbona unamtukana aliyesema kwa nini wasiwe miungu? Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba kuna wanawake wananyanyasika kingono sana, mjikomboe wanawake, usichezewe chezewe sababu ya kupata maisha. Huyu akaja akasema pia kwamba anadhalilishwa tu. Yakaja akasema kwamba huo mkalio unadhani hapo hajawahi. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba tutafuteni, tafuta mke wa kuoa mzee. Yakaja akasema kwamba mpigie Gigy Money anatafuta mume. Yakaja akasema kwamba mimi na wewe lini sasa? Yakaja akasema kwamba kucheza tu kuoana. Yakaja akasema watu wa kusini bwana, hata umuone kwamba hata umuone ni mfupi vipi, hata umuone mfupi vipi, sehemu zake sio fupi, usijichanganye mai wangu. Yakaja akasema nyashi kama nyashi. Yakaja akasema pia kwamba atuambie yenyewe Harmonize, atuambie ye mwenyewe Harmonize. Okay. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Harmonize aliamua kabisa ampokonye DJ wake kijiti. Anasema kwamba ila sasa hivi anashikwa shikwa huku. Yakaja akasema pia kwamba du kiuno. Yakaja akasema pia kwamba wameshiba supu hao, kiuno kama greda. Yakaja akasema pia kwamba amependea makalio sio kingine. Kwa sababu kwamba ulimbukeni wa mapenzi wanaopendana wako chumbani sasa hivi. Yakaja akasema shepu kiuno nyashi, kiuno nyashi. Yakaja akasema pia kwamba nimeona michirizi. Yakaja akasema kwamba cha upole. Yakaja akasema pia kwamba makalio kwani we huoni? Yakaja akasema ila Harmonize bwana kasimika ama hakurudi tena vizuri kwa kamera, alafu kafichwa hapo kama amechunguza. Ana maana gani huyo? Okay, anasema kwamba ila Harmonize kasisimka ama hakurudi tena vizuri kwa kamera, alafu kafichwa hapo kama mmechunguza. Kasa kwamba ila Poshy Queen dada ana mdomo mzuri kweli kweli huyo. Yakaja akasema ila Harmonize nyashi kama nyashi, hilo kalio likiisha tu kwamba ataachwa. Yakaja sasa kalio jamani linaishaje? Yakaja akasema kwamba jicho la tatu hilo. Yakaja akasema acheni maswali ya mitego. Anasema kwamba wewe hauoni alichompendea.
Kwa sababu kwamba yani sijui tunaipeleka wapi hiki, tunapeleka wapi hiki kizazi chetu. Mpirani siku hizi nako ni kufuru tu. Huyu akaja akasema pia kwamba makalio tu, maana video zake zote na Poshy Queen basi utamkuta nyuma tu ya kalio. Huyu jamaa sijui kama hapendi Tigo au Zantel. Akaja akasema kwamba tuacheni utani, Poshy na kalio kubwa kama behewa ila kucheza ni zero. Huyu akaja akasema ila Harmonize. Akasema kwamba hao wanawake hao, kwamba hao wanawake wanaozalilishwa tu. Yakaja sasa pia kwamba hicho hicho unachohisi kapendewa. Yakaja sasa kwamba huyo mwenye shepu ya ubaya ubwela. Huyo akaja akasema kwamba mambo ya nyuma mwiko hayo. Huyo akaja akasema kwamba Mr. Kibamia vitakuua. Anasema hiyo D huwezi, kwamba hiyo D huiwezi ni kodi. Yakaja akasema kwani Poshy Queen hiyo suruali yake ikoje hapo mbele? Huyo akaja akasema pia kwamba kampendea makalio, hiyo kitu sio poa jamani, we acheni tu. Huyo akaja akasema kwamba sawa na mie nikitoka kazini naenda kumfanyia hivyo kwangu, najua atafurahia kweli. Yakaja akasema yani huyu jamaa bwana kaamua kabisa kuishi maisha ya raha, kuenjoy normal life, yani sio kama mastaa wengine. Harmonize ila anapenda sana wanawake wenye minyashi. Huyu akaja akasema kwamba Poshy anatupa dozi ya quinini. Yakaja akasema matumizi mabaya ya mwili wako. Yakaja akasema pia kwamba ana vitovu vingapi huyu shangazi, huwezi kuwa mfupi alafu ukawa una enjoy mapenzi. Yakaja akasema pia kwamba unajifanya hujui kuwa huyo Harmonize anapendaga makalio au wewe hujui nini? Yakaja akasema pia kwamba amependa mabanda ya uani, kitaalam tunaita maini, kitaalam tunaita main vein lock up system ambayo ilizinduliwa mnamo mwaka 1902 Brazil, Ubelgiji.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.